Hili ni bonanza la michezo lililoandaliwa mahususi kwa ajili ya kuhamasisha wananchi kujiandaa na kujitokeza siku ya Jumatano tarehe 27 2024 kufanya uchaguzi wa serikali za mitaa. Mkuu wa wilaya ya Kwimba Mheshimiwa Ng'wilabuzu Ludigija amewapongeza watu kwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura. Aidha, amewakumbusha pia dhumuni la bonanza hilo kuwa ni hamasa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Nafasi kuwapongeza sana wananchi wote wa wilaya ya Kwimba kwa namna ambavyo mmejitokeza kwa wingi kujiandikisha kwa ajili ya uchaguzi wa kuchagua wenyeviti wa vijiji, wenyeviti wa vitongoji, lakini na wajumbe wa serikali za vijiji. Tumelifanya zoezi hili vizuri sana, na kwa sasa leo tuko hapa kwa minajili ya kukumbushana kwamba tarehe 27 tunaenda kufanya uchaguzi, na tungependa sana kwenye siku ya tarehe 27, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameitangaza kama ni siku ya mapumziko, tutoke mapema twende tukapige kura. Tukishamaliza kupiga kura turudi nyumbani tusubirie matokeo. Usisubiri kuchaguliwa kiongozi na baadaye ukaanza kulalamika kwamba kiongozi aliyepatikana hukumpenda. Ni wajibu wetu sote kwenda kupiga kura, na muda wa kupiga kura ni asubuhi mpaka saa 10, na tunapenda matokeo yatoke mapema sana ili wajue viongozi wenu hao. Kwa hiyo wito wangu kwenu, kwanza, kila mmoja aliyejiandikisha ajihimu mapema apige kura na kuendelea na shughuli zingine. Lakini jambo lingine, mkumbushe ndugu yako, kila mmoja aende akashiriki uchaguzi wa serikali za mtaa. Tusisubiri nyakati za jioni kwamba ngoja nisubiri jioni ndio niende nikapige. Kwa kufanya hivyo, unaweza kukuta na jirani yako naye anasubiri jioni, matokeo yake ukajikuta unakumbana na foleni ndefu.
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kwimba ametilia mkazo suala la uchaguzi na kuwahamasisha watu kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura.
Kwa kweli niwapongeze sana timu nzima, bonanza leo limefana, lakini la muhimu kuliko yote ni kwamba Novemba 27 ni siku ya uchaguzi, na wasisitiza kama msimamizi wa uchaguzi katika halmashauri ya wilaya ya Kwimba kujitokeza kwa wingi siku ya uchaguzi. Tutafungua vituo kuanzia saa 2 mpaka saa 10 jioni.
Nao baadhi ya wananchi walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Evelyn Beatus Masawe, ni wananchi wa wilaya ya Kwimba. Na wakaribisha wananchi wote kushiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. Upigaji kura ni haki ya kila Mtanzania mwenye aliyekidhi vigezo, mwenye umri juu ya kuanzia miaka 18.
Unaonaje shughuli za kampeni ambazo zinaendelea hapa, zina amani au vurugu?
Shughuli za kampeni zinazoendelea hapa wilayani kwetu Kwimba ni za amani na utulivu. Pia naomba katika siku hiyo, na imani pia uchaguzi utakuwa wa amani na utulivu, na ili tuweze kupata kiongozi atakayetuongoza katika miaka 5 tena, atakayeweza kukidhi matakwa na mahitaji ya wananchi wote.
Kampeni zinaenda vizuri, uhamasishaji ni mkubwa sana katika kijiji chetu. Tuna shauku ya kufanya uchaguzi kwa sababu tunataka uongozi mpya ili tupate maendeleo.
Kwa majina naitwa Mary Paulo Mdoe. Kitu cha kwanza, shughuli zinazoendelea kwa ajili ya kampeni ya maandalio tarehe 27 kwa ajili ya uchaguzi, kwa maono yangu ni kwamba zimefana sana. Kama leo tulivyokuwa uwanjani, nimeona mwitikio wa watu ni mkubwa na watu wamekuwa na usikivu na wako tayari kwa ajili ya uchaguzi wa tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Shauku yangu ni ushindi katika uchaguzi, lakini pia ni kupata viongozi walio bora kutokana na mwitikio wa wananchi katika kuwachagua wenye viti wa vitongoji ili kunufaisha uongozi ujao.
Hii ni News Update Media na mimi ni Yusuf Shabani.